Wasichana wangu jamani, mbona hivyo? Ha? Hili hatukupanga litokee, ni bahati mbaya tu imetokea. Afu kingine, hebu nivumilieni kidogo tu, mwisho wa mwezi huu kila mmoja nitamuingizia milioni 2. Yaani hiyo ni kweli nawaahidi. Najua hapo nyuma nilifeli kweli, sikatai. Mimi ni binadamu na mapungufu yangu. Lakini kwa hili, hebu nipeni muda, hili kilichotokea hatukukipanga wote, ni bahati mbaya imetokea tu, ni kama ajali. Hebu tusahau yaliyopita, tuendelee. Bali mimi bado nawahitaji.
Huo ni uongo.
Msinifanyie hivyo.
Nisikilize kwa makini. Tena tega sikio kama mtu mzima unisikilize. Naongea au tunaongea? Tumechoka kunyanyasika. Tumechoka mateso yako. Kwenda kuuza miili yetu hakuna faida tunapata zaidi ya kupotea. Wangapi wamepotea na sisi tupoteze? Tena nisikilize kwa makini. Ukiendelea kutung'ang'ania tutakuchoma sisi wenyewe.
Sasa huko mnafika mbali jamani. Sasa hilo la kunichoma linaingiaje hapa? Kwani mimi ndo niliyehusika kumuua jamani? Hiyo ni bahati mbaya tu ilitokea.
Wewe si ndio ulisema akatoe mimba au sio wewe?
Una moyo wa huruma hata kidogo, huoni hata aibu naye yaongea. Tazama mwenzetu amepotea, wanataka na sisi utupoteze.
Wewe ni mwanamke.
Kwa nini? Usitung'ang'anie, sisi ndo ndugu zako, tumechoka.
Mwanamke gani sasa nini utu? Hata siku moja. Wewe ni mwanamke au ni mama? Una uchungu na watoto wenzio.
Uogopi hata dhambi wewe.
Tuondokeni.
Unayofanya kweli una akili wewe?
Tumechoka.
Tumechoka.
Zai.
Basi walete wanao hapo waje watumike kama ni raha. Umezoea kuhesabu pesa, kinachopata tuhesabu vidole. Tuondokeni.
Nisikilizeni jamani.
Tuondokeni. Mwanalizaya kutembelea kisigino, sio kwa haya.
Zai,
Uso haya unanijua.
Haya, mwanamke
Eti Zai.
Wewe.
Nanyi Mfrave. Anavai. Mimi naondoka mwenzenu, narudi Kigoma. Nitawamisi sana ndugu. Niliwazoea. Prave. Nakumisi sana mdogo wangu. Nisamehe kwa yote nilokufanyia mdogo wangu.
Usijali.
Najua nilikukaribia sana lakini ni kulingana na kazi yetu.
Mungu akupe.
Nisamehe sana mdogo wangu. Nisamehe kwa yote nilokufanyia mdogo wangu.
Usijali dada yangu.
Hata ni kwa sababu ya kazi. Safari ni hatua.
Mungu akujalie safari njema.
Haya kwako pia.
Tanzania. Jina langu naitwa Maya Creator on this one, director Maya Creator. Tumemaliza Chozi la Dada wa Kazi episode namba 5. Ah yeah, ndio imeisha. So tunakuja na new project soon, utaipata mashabiki. Nawapenda sana maana bila ninyi sio mimi. Na sitawaangusha na sijawahi kuangusha, nadhani mnafahamu. Kazi za director Maya zinakuwa si kazi ndogo. Sinaga kazi mbovu. Nitataja namba za simu, sisi tunapokea ushauri na kadhalika. Namba ya simu ni 0674 85 56 54. 0674 85 56 54. Ni 0674 85 56 54. Hiyo ni namba ya simu ya ofisi. Direct moja kwa moja unazungumza na mimi. So kama una ushauri, kama una chochote. Yeah. Bwana, hii idea kipindi naiandika niliandaa nikasema nifanye kitu ambacho kifupi kitamu, kifupi hot, cha moto ambacho mtazamaji akitazama atapata kitu, atajifunza, atafurahia, ataelimika pia. Na hii idea nakumbuka miaka miwili nyuma nilikuwa naishi Mbezi. Nyumba ambayo nilikuwa nakaa, nyumba ya pili, palikuwa na dada wa kazi. Sasa kila ikifika jioni waga anakaa pembeni analia nini. Siku nikasema no, ngoja nimuulize. Basi siku nika take time nikakaa naye chini nikaanza kumhoji maswali. Vipi? I say. Alinifungukia mambo mengi sana. Na ndio maana hata katika kipindi hichi nilivyokaa nikafikiria nataka nifanye idea ya dada wa kazi, nielezee changamoto anazokutana nazo. Pamekuwa na wimbi kubwa sana la producers au directors wengi wa hizi idea, wao wanaenda against. Kwa mfano unaweza kukuta labda movie inaitwa Penzi la Dada wa Kazi, sijui nini ya dada wa kazi. Mimi nikakaa nikafikiria nikasema niende tofauti kabisa. Nikasema nilikuwa niite Chozi la Dada wa Kazi. Kwa nini chozi? Chozi ni kiwakilishi cha maumivu ndani ya moyo. Nadhani hata wewe mwenyewe sometimes unapokutwa na situation, bad situation, unaumia sana, inakuwa ina pain. Lakini mwisho wa siku chozi linapodondoka tu maumivu yanakuwa yanapoa. Na ndio maana kitaalam sasa, kitaalam unaambiwa mtu anapolia mwache mpaka machozi yatakavyokatika, yatakavyokata na uchungu unakuwa unapungua. Hiyo kitaalam. Kama unabisha kwamba chozi sio kiwakilishi cha maumivu, chukua nyundo jigonge kwenye mkono. Lazima tu, lazima tu. Kuna hali fulani tutakuwa nayo na chozi litatoka lenyewe. Kwa hiyo nikafikiria nikasema, changamoto hizi wanazokutana nazo wafanyakazi za ndani nizifanyeje? Nizielezee vipi? Ndio kama vile yale maisha ni maisha ambayo watu wanayaishi mpaka kesho, sio leo tu, mpaka kesho watu wanaishi yale maisha. Narudia tena, yale maisha uliyoyaona, kuna watu mpaka kesho wananyanyasika, watu wanataabika, wanafanyishwa kazi ngumu, wengine mishahara yenyewe ya kupata hawapati. Na wanavyoenda kuchukuliwa sasa, mara nyingi wengi wanachukuliwa kutoka mikoani huko, wanadanganya wazazi wao, oh, huyu mlete nitaishi naye kama ndugu hivi na hivi. Sasa mshahara yenyewe shilingi 30,000, utakuta umelipwa hela nyingi 50,000, alafu mtu mnamnyanyasa, unampa mateso makali. Hivi kweli jamani, ninyi wanawake, oneni huruma watoto wanawake wenzenu jamani. Hebu feel unapoishi na dada wa kazi, mfanye kama ndugu yako, Mlipe hela yake kwa wakati. Mtreat basi hata vibonus bonus fulani. Na ndio maana matukio ya hawa wafanyakazi za ndani yanakuwa mengi. Utasikia dada wa kazi kamchinja mtoto wa bosi wake, dada wa kazi mara akakimbia na chupa ya bosi wake. Amwalipi vizuri, amwatreat inavyotakiwa. Tuwatreat vizuri hawa wafanyakazi za ndani, alafu tuone hayo matukio yataendelea. So mimi nikaamua kutengeneza hii idea, lengo kuelimisha jamii, kuona kwamba dada wa kazi anahitaji sana aheshimiwe, atunzwe, ili na yeye atunze maisha yako. Hivi unajua hawa wafanyakazi za ndani ni wanadhamana ya maisha yenu, mnafahamu hilo mabosi? Sasa mimi nawaambieni kitu kimoja kwamba mfanyakazi wa ndani ana dhamana ya maisha yako, kwa sababu wewe unapotoka unamwacha na mtoto, unategemea nini? Unaporudi umechoka, wewe unapika, unamwambia akuletee chakula. Sasa kama ukimuuzi hawezi kukuwekea sumu, mtoto wako hawezi akamfanyia kitu kibaya. Sasa kuepusha hayo, mimi nawaambieni, nimefanya research. Mimi siwezi kuongea kitu ambacho sijafanya research. Nimefanya research, nimegundua mabosi wanawanyanyasa sana wafanyakazi, wanawanyanyasa vibaya mno. Yaani wanawatesa sana, yani sana sana zaidi ya sana. Unaona mfanyakazi ana miaka miwili, mshahara anakwambia kalipo tu kipindi cha mwanzo. Unategemea nini bosi? Mwisho wa siku unarudi nyumbani unamkuta mtoto wako kavimba, ana manundu. Hasira zake anaamua kumalizia kwa mwanao.
Hasira zake anaamua kumalizia kwako. Wafanyakazi wa ndani, dada wanaotufanyia kazi, wanaotusaidia kazi, tuishi nao kama ndugu. Yaani tusiishi nao tu kama kusema beki tatu. No, si kitu kizuri kumuita mfanyakazi wa ndani beki tatu. Jamani, hawa watu wanatafuta, Wametoka majumbani mwao, wameaga kwa wazee wao, tunakwenda mjini kutafuta, na nyinyi wenyewe ndio mnawaaminisha. Nitaishi naye vizuri tu, nitaishi naye kirafiki, nitamlipa vizuri. Na wengine maskini ya Mungu, wallahi wanauza mpaka mifugo wapate nauli ya kuja Dar es Salaam kufanya kazi za ndani. Alafu wanakuja huku mnawadharau wadada wa kazi, mnawatesa wadada wa kazi, mnawanyanyasa wadada wa kazi, mnawanyanyapaa. Utakuta bosi na familia yake wanakula pale, mfanyakazi kwanza hali mpaka bosi amalize kula, aondoe vyombo, aoshe vyombo hata kama ikiwa usiku, alafu kwanza chakula kinachobaki ndo ale yeye. Jamani, it's not fair. Si sawa. Hawa wadada wa kazi hao, narudia tena, wana dhamana ya maisha yenu mabosi, wana dhamana ya maisha yenu nyinyi na watoto wenu na familia nzima. Hivi imagine ufue nguo za watoto, ufue nguo za bosi, wengine mpaka nguo za ndani wanawapa wafanyakazi. Mimi siongei unafiki, ninachoongea nimefanya research. Mpaka nguo za ndani wanafua wadada wa kazi. Apike chakula cha mchana, usiku, asafishe nyumba. Utakuta nyumba nyingine kubwa ina familia kubwa, yote ahudumie yeye. Mshahara yenyewe ni mdogo sana. Hivi kuna dada wa kazi anayelipwa 500,000? Kama yupo, ni hebu katika sehemu ya comment hapo dondosha comment yako. Wallahi mimi nakataa. Hapa Tanzania hakuna mfanyakazi wa ndani anayelipwa 500,000. Kama yupo niandikie. Andika kama yupo mfanyakazi analipwa 500,000. Wengi utashangaa mishahara yao, nasikia wengine wanalipwa mpaka 30,000 jamani. Serious? 30,000 kwa mwezi. It's not fair. It's not fair kabisa. Mimi kama director, kama muongozaji wa filamu, nilivyofundishwa mimi darasani, kazi ya sanaa ni kusanifu, kuumba kitu, kuunda kitu, kuelimisha jamii, kutoa elimu. Sawa? Yaani mimi kazi yangu naokoa mitaa kupitia sanaa. Mimi hapa director Maya. Na ndio maana filamu zangu nyingi ukizitazama zina ujumbe, kuandaa content ambazo zina maisha halisia. Kwa hiyo ombi langu na kufikia tu mpaka kuandika series hii ya dada wa kazi, mabosi chonde chonde, dada zetu muishi nao vizuri ndani ya nyumba. Wengine mnafikia tu mpaka mnawaingilia kilazima. Umemleta aje kufanya kazi za ndani, hapo hapo tena unamtaka. Haya, ukishamtaka, ukishamapproach akikukubali kwa mkeo inakuja kuwa visa. Tuacheni hizo mambo, tuishi nao kama familia. Dada wa kazi ukiishi naye vizuri, narudia tena, hakuna matukio yoyote yatakayotokea kikatili. Matukio yanatokea huenda ni kwa sababu hamwatreat vizuri. Kama mfanyakazi unamlipa mshahara wake kwa wakati, unampa vibonus za vya hapa na pale. Siku bosi umerudi kakupikia chakula kizuri, unamwambia mwezi huu nitakuongezea shilingi 30,000. Hivi unafikiria dada huyo wa kazi atafanya kitu gani kibaya kwako? Kuna namna ya mwanadamu unavyoishi naye. Kwa hiyo ombi langu kubwa sana, tuishi vizuri na dada zetu wanaotusaidia kazi za ndani. Tusiwaite mabeki tatu. No, hakuna beki tatu katika hii dunia. Hii sio kauli nzuri. Ukimuita mfanyakazi wa ndani beki tatu, umeshamgawanya. Sawa? Kama nimekosea hapo mtanisamee, mtaniwia radhi, kwa sababu mimi ni mwanadamu, siko perfect. Kuna kazi inakuja, ni bonge moja la series. Ni bonge moja la series jamani, linakuja na sio muda mrefu utaliona hapo. Tumemaliza chozi la dada wa kazi episode ya 5. Inayokuja ni balaa, ni zaidi. Nasemaje? Ni zaidi. Tuandae mabando vya kutosha. Tunakuja na series kali. Ni mwendo wa kubandika, bandua, bandika, bandua. Muandae mabando hayo jamani. Muandae vifurushi hivyo. Tunakuja na kazi kali sana. Na sio kuangusha, kwa sababu na imani kupitia ninyi mkifurahi na mimi ndo nafarijika. Nyinyi ni mabosi zangu, mashabiki. Na mkiniona nakosea jamani mniambie. Please, please, please. Nahitaji kuona comment za kujenga. Nahitaji kuona comment za kunishauri. Nahitaji kuona comment za kunipongeza pia. Nawapenda sana mashabiki zangu. Wallahi nakwambia. Yaani niseme tu hapo hapo ulipo shabiki, yaani haijalishi uko wapi. Chukua soda moja, nitakuja kulipa. Kokote ulipo.
Chukua soda moja kunywa ya baridi, mwambie Director Maya akanituma nipe soda. Anakuja kulipa. Mimi nakuja kulipa kokote ulipo, kwa sababu sina cha kuwalipa. Mahaba mliokuwa nayo ni makubwa sana kwangu. Unajua mtu kutake time kuangalia series yako, huenda kuna kazi nyingi za kufanya. Anaacha, anatazama kazi yako. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mahaba niliyokuwa nayo mimi kwenu ninyi ni makubwa. Ya Rabbi atawalipa. Mimi sina cha kuwalipa. Nawapenda sana mashabiki zangu. Nawapenda sana jamani. Ningekuwa na mbeleko ningewabeba wote kwa pamoja kwenye mgongo wangu. Guys. Naitwa Director Maya Creator on this one. Kutoka Mikono Salama Royal Cinema. Maya Gang tunakuja kivingine. Jiandae sasa, andaa mbavu zako, andaa akili, andaa kila kitu. Tegemea kupata kitu kizuri. Boom!